Tu libarikiwe sana jina la Yesu. Basi tunaleta asante kwa Mungu ambaye ameruhusu kwamba tuwe hapa mbele zenu kwa ajili ya kulisha kundi la Mungu. Na hivyo tunasema pia asante kwa baba mchungaji na baraza letu kwa mwaliko ambao tumeupokea kutoka wao. Mungu aendelee kuwatia nguvu. Tutasoma mara moja neno la Mungu sababu ni saa za jioni. Tuone maandiko matakatifu katika kitabu cha Mwanzo ile sura yake ya 5 na mstari wake wa 21 hadi ule wa 25. Nitauliza Pastor Tukuzwa akamate pia kitabu cha Kutoka 33:12 hadi 15. Awasome 12 na ruke kwa mstari wa 15. Kutoka 33 anasoma mstari wa 12, anaruka kwa ule mstari wake wa 15. Mimi nitasoma Mwanzo ile sura yake ya 5 mstari wa 21 tunafika kwa ule wa 25. Inasema, Enoki akaishi miaka 65 akamzaa Metusela. Enoki akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Metusela miaka 300, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Enoki ni miaka 365. Enoki akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. 15. Metusela akaishi miaka 137, akazaa Lameki. Amen.
Kutoka 33:12 tunaruka 15. Neno la Mungu linasema, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakaye mtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. 15 inasema, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Amen.
Amena. Nilitaka jioni ya leo tuangalie neno ambalo linasema juu ya kwenda. Na hapa kutokana na maandiko matakatifu ambayo tumetoka katika kusoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura yake ya 5 na mstari wake wa 21, Biblia inasema ya kwamba, au 22, Henoki akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Metusela miaka 300, akazaa wana waume na wake. Ninasema kwamba neno letu linaelekea juu ya kwenda pamoja na Mungu. Na wakati nilipokuwa nikichunguza maandiko matakatifu, niliona ya kwamba kuna faida ya watu kwenda pamoja na Mungu. Na nilipoangalia hata katika maisha yetu ya kawaida, kama mtu anafanya safari ndefu, inakuwaka vizuri aende pamoja na mtu mwingine. Sababu gani wataenda pamoja? Sababu anaweza kukuta shida njiani na mwenzake anajulisha labda wenye kuwa nyumbani. Anaweza kukuta shida njiani na ule mwenzake atakuwa msaada kwake. Lakini pia wanapoenda pamoja watazungumuza. Kila mtu atajua ni nini iliyo kwa moyo wa mwenzake wakati wako fasi moja. Na hapa niliona faida kubwa katika maandiko matakatifu ambayo tumetoka kuyasoma ya kutembea pamoja na Mungu. Kitu cha kwanza, Biblia inatuonyesha ya kwamba hawa ambao walitembea pamoja na Mungu, Mungu alisimama karibu na wao. Na Biblia inaonyesha namna gani Henoki alitembea pamoja na Mungu.
Na kama alitembea pamoja na Mungu au alienda pamoja na Mungu, Mungu akaweka ndani ya tumbu lake mtoto ambaye aliyekuwa na miaka mingi kushinda wanadamu wote. Na ni mtoto nani yule? Wanamuita Metusela. Ukiangalia miaka ambayo Metusela aliishi ilikuwa miaka 960, 960. Ndio mwanadamu wa kwanza ule ambaye aliishi ile miaka tangu dunia iliumbwa mpaka leo. Sababu gani ilifanyika vile? Sababu Enoki alitembea pamoja na Mungu. Mtu ukitembea pamoja na Mungu, Mungu anaongezeaka mtu siku za kuishi. Mungu anaongezeaka mtu siku za kuishi kama unatembea pamoja na Mungu. Na ni hii ambayo Mungu alifanya kwa Hawa. Lakini pia ukiangalia Henoki ambaye alienda pamoja na Mungu, kifo yake ilikuwa namna yake ya kutoka duniani ilikuwa tofauti na vile wanadamu wanaondokaka. Biblia inasema ya kwamba Enoki alitoweka, akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Kama unaangalia kwa ile versi yake ya 24, yeye akatoweka. Wengine wanapitiaka mauti, lakini Mungu alipendezwa na namna Henoki anaenda pamoja na yeye, namna Henoki anaishi pamoja na Mungu, Mungu akamtwaa wala hakupitia mauti. Ila ukiangalia wengine wote ambao walipita katika Biblia walikutana na mauti. So Eliya naye Mungu alimnyakua vile vile. Na hapa niliona ya kwamba kuna muhimu kubwa kwa mtu ambaye anatembea pamoja na Mungu. Kama unasoma hii kitabu tu cha Mwanzo ile sura yake ya 6 na ukiangalia kwa ule mstari wake wa 8 utaona ya kwamba Mungu anasema juu ya habari za Nuhu, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Aliipata sababu gani? Naye alijua kutembea au alijua kuenda pamoja na Mungu. Na kwa hiyo wakati Nuhu alipata neema mbele za Mungu, ilikuwa muda ambayo ilikuwa très difficile. Watu walimwacha Mungu. Na ni hapa nilitaka kuonyesha kwamba kuna hatari kama watu wanaacha kutembea pamoja na Mungu. Mtu akiacha kutembea pamoja na Mungu utaishi maisha ya dhambi. Mtu ukiacha kutembea pamoja na Mungu siku zako zitakuwa fupi. Nyipeke kwa maisha yetu ya kawaida mnaweza kuiona. Hawa vijana ambao wanaacha kutembea na Mungu au kwenda pamoja na Mungu ni wale wanaingia masapilo. Unaona angali trop jeune, labda wa 20, 25, lakini ukiangalia sura yake inaanza kuwa sawa ya mzee wa 60, inaanza kuwa sawa mzee labda wa 90. Sababu gani? Alishindwa kutembea pamoja na Mungu. Na siku zitakuwa pia fupi, zitafupishwa. Mtu akishindwa kutembea pamoja na Mungu utaingia mambo ya uchafu ambayo haipendezi. Muone hao wamwizi ambao wako wanabanwa leo. Unakutana mtoto angali labda kijana wa venta, lakini unasikia sasa alimchoma na maisha yanaishia pale. Oro kama angeenda pamoja na Mungu, avenire yake ingekuwa mrefu. Kama angeenda pamoja na Mungu, labda angekuwa na maisha ya kutosha. Na hapa hii wakati ya Nuhu, wakati watu walishindwa kuenda pamoja na Mungu, wakamwacha Mungu, wakachagua njia zao, wakatembea kama vile wanavyotaka. Biblia inasema ya kwamba Mungu akachukia. Na kama Mungu alichukia, alijuta kwa nini alimuumba mwanadamu. Na kwa hii wakati ukiangalia siku ambazo Nuhu aliishi ilikuwa siku 900 au miaka 950, 950 ni ile Nuhu alifanya, ilikuwa maisha yake. Lakini kwa ile wakati yake benye walishindwa kutembea pamoja na Mungu, Mungu alipojuta ni pale alisema ya kwamba tangu ile wakati miaka ya mwanadamu ikashuka sana, ikaanza kuwa 120, tadiri sa eventa de 950 ikashuka mpaka 120. Na leo mkiangalia maisha ambayo watu wanaishi leo, ana neema hata mwenye anafikisha 80 leo.
Sababu gani? Watu waliacha kutembea pamoja na Mungu. Na kama watu wanaacha kutembea pamoja na Mungu, Mungu anawaachaka. Siku zinafupishwa. Tunalia leo kwa Kongo kwamba vita, tunalia kwa Kongo kwamba maovu inazidi, lakini ilifo tuangalie pia namna gani leo watu wako wanatembea na Mungu. Muna viongozi ambao kusudi waongoze mzuri waende tafuta labda nguvu kwa shetani, watu watakufa, sababu shetani analombaka tu damu ya watu, ni ili anakunywaka, na kama ni ili anakunywa watu watakufa. Juu yake vyote vinakuwaka vya makondisio. Mkiongozwa na watu ya namna ile, maisha itafupika tu, juu Mungu atakuwa haiko katikati yenu. Nchi zote ambazo ziliweka Mungu mbele, nchi zote ambazo zilitembea pamoja na Mungu, watu wao waliendelea, watu wao walisimama, Mungu aliwaongezea siku za kuishi. Sababu gani? Mungu iko katikati yao. Lakini kama Mungu hatembei pamoja na watu, watu wanasimamisha masasi kuua wengine, watu wanasimamisha visu kuua wengine, watu wanasimamisha majeuri kuyafanya kwa wengine, mapiaji sistematike zinaingia, sababu hawatembei pamoja na Mungu. Maovu inaonekana kuwa mengi. Na hapa Biblia inaonyesha kwamba Nuhu akapata neema machoni pa Mungu. Kumbe mtu kama unatembea pamoja na Mungu unakuwaka na neema ya Mungu. Mungu akusaidie Mkristo wa Yesu ni jibu, ujue kutembea pamoja na Mungu, ujue kuenda pamoja na Mungu. Kwenda pamoja na Mungu ndio nini? Kwenda pamoja na Mungu ni kukimbia maovu. Umfanye Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tuko katika safari, na ni safari ndefu sana ambayo mwanadamu mwenyewe hawezi akaiwezi. Ni lazima amuweke Mungu karibu, aende pamoja na yeye. Safari ambayo tunakuwa nayo ni ya kwenda mbingu. Pale ukienda mwenyewe utashindwa, utakutana shetani njiani. Lakini ukienda pamoja na Mungu, hata ungekuta shetani utakuwa mshindi. Ukienda pamoja na Mungu, hata ungekuta majaribu utakuwa mshindi. Sababu gani? Uko pamoja na Bwana wa mabwana aliye na uwezo, aliye na nguvu, aliye na mamlaka kukusaidia katika safari ambayo unakuwa nayo. Nimesema kwamba wanaotembea pamoja wanazungumuza. Wanazungumzaka wako wanaelezana. Na shie kama tunaenda pamoja na Mungu, ni lazima tuwe tunazungumzana na Mungu. Ongea na Mungu, mwambie shida zako. Mungu naye atakuongelesha, atakwambia namna utatembea. Kama unatembea pamoja na Mungu, ujue ya kwamba hata ungekutana shida, imani iko ya kushinda. Lakini mtu asiyetembea pamoja na Mungu ni hao ambao anakutana shida, anakuta mambo mazito katika safari. Ndio bale mko nasikia sema alijinyonga. Sababu gani? Anaona sawa na ndio mwisho ya maisha ile. Anaona sawa hata toka tena mwa ile situation yenye iko hapo. Lakini wewe mwenye anatembea pamoja na Mungu, hata ungelala njaa leo utajua ya kwamba kesho utakula. Sababu gani? Uko na matumaini kwa yule ambaye unatembea pamoja na yeye. Ni faida kubwa ile kama mtu anatembea pamoja na Mungu. Unaweza homba leo, lakini kama unaenda pamoja na Mungu utajua ya kwamba hivi napita leo, lakini Mungu ataleta vingine. Hawa wenye manyumba zilunguli, kwa wengine anaona sawa na njoo mwisho ya maisha, lakini mtu ambaye anatembea pamoja na Mungu parfois anaweza kusema ya kwamba kwa sababu Mungu alitaka asafishe hivi kusudi anitie mbia mzuri. Amena. Njoo ile na Mungu ataleta vingine, sababu unatembea pamoja na yeye. Hao wenzetu wa zamani walijifunza sana kutembea pamoja na Mungu, na kila ambaye alitembea na Mungu, Mungu alimfanya kuwa mshindaji. Baba yetu wa imani Abrahamu, kama anaitwa baba wa imani leo, ni sababu gani? Sababu alitembea pamoja na Mungu, akapewa lile jina ambalo leo dunia yote inaitangaza. Sababu gani? Alijua kutembea pamoja na Mungu. Na we Mungu akupe neema, ujue kuenda pamoja naye, ujue kutembea na yeye. Usiache Mungu ndani ya maisha yako. Usiwe sawa hao wengine wanakutana anafanya sambla kama iko anaenda pamoja na Mungu na haendi pamoja na yeye. Kuko watu wanaishi vile leo maisha ya unafiki, uko unajidanganya we mwenyewe, lakini lazima uweke Mungu pembeni yako.
Kila kwenye utapita huo namzungumuza Mungu, eske hivi yenye ningali yamo saa hii bingali vinapendeza hivi, Mungu haikukatalia na wewe uache. Hii maisha yenye niko napitia leo hii Mungu, eske ngali tapata solution hii? Mungu atakuambia ndio. Kungali wakati vingali vitawezekana. Sababu gani? Unatembea pamoja na yeye. Tuliposoma katika kitabu cha Kutoka ile sura yake ya 33 na ule mstari wake wa 12, Biblia inasema ya kwamba Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Musa ule iko anauliza Mungu kwamba Mungu, unaniambia umenipa taifa njoo hili, lakini sasa haukuniambia mwenye tutaenda na yeye. Kumbe watu kwenda wawili ni nguvu, ni force, ni puissance. Kama watu wanaenda pamoja, kama watu wanaenda wawili au wangapi. Musa anasema hii kundi yote Mungu unanipatia, aseni babebe nchi ya Kanani, mbona haukuniambia mwenye tutaenda naye? Musa ile iko anaambia watu, iko anaambia Mungu. Kwa hiyo wakati nao watu wanavuruga Musa, na ndio pale Mungu iko anawaita aseme, wewe unatembea na watu wenye shingo ngumu. Shingo ngumu ni kusema nini? Watu wenye hawakamatiki, hawana mwelekeo, watu wenye saa ni saa wako wanaanguka, watu wenye saa ni saa wako wananiacha, watu wenye saa ni saa wanajaa manunguniko. Mungu anaanza kubaita ya kwamba ni watu wenye shingo ngumu, na naona ya kwamba nikiikana hapa watu nitawamaliza mmoja mmoja, niko na baua gisi niko na baona wako. Mungu ile iko anasema vile, lakini Musa anaenda mbele za Mungu. Kuna maombi ingine inafaa mtu insiste sana mbele za Mungu. Musa alijijua namna alivyokuwa mbele za Mungu. Kama ukisoma kwa ile mstari yake ya 15, Biblia inasema ya kwamba Musa akaenda mbele za Mungu akamwambia, usipoenda na shie Mungu hatutatoka hapa. Musa iko anaambia Mungu, kama hautaenda na shie hatutatoka hapa. Juu ya nini Musa alisema ile? Sababu alijua ya kwamba akienda ye peke bila Mungu, wale watu watamalizikia jangwani. Akienda ye peke bila Mungu, na wale watu watamumaliza. Juu ya nini? Hata kuwa anapata wenye atawapatia. Juu na hiyo Mungu ndio alikuwa rasio yao munji. Mungu ndio alikuwa chakula walikuwa nakula, restauration walikuwa nayo munji, alikuwa Mungu. Walikuwa msiwasio moyo ya nguvu, kupata maji vigumu, kupata chakula vigumu, labda hata sagesse ya kupeleka wale watu ilikuwa vigumu kwa Musa. Lakini Musa anasema ya kwamba Bwana, ninakusihi, kama hautaenda na si tutabakia hapa. Sababu gani? Alijua ya kwamba asipoenda pamoja na Mungu atakutana na shida njiani. Na si maisha yetu ya Kikristo, maisha yetu ya kwenda mbingu, tusipoenda pamoja na Mungu hatutaenda fasi. Umusi Mungu kila wakati, mwambie ya kwamba Bwana, utembee pamoja na mie. Bwana, unifuate mwa hivi yenye niko navyo. Bwana, ninaanza project sitaiweza mipeke, unifuate mule ndani. Bwana, naingia mkazi yako, unifuate mwa hii kazi. Bwana, watoto wanaenda shuleni, wasindikize kule kwa wanaenda. Bwana, mke wangu au mume wangu amesafiri, umfuate kule kwenye anaenda. Ukienda pamoja na Mungu utapata ushindi. Lakini kama hauendi na Mungu itakuwa maesheke siriesheke. Sababu gani? Shetani atatawala akili zetu. Na ndio maana wale wanakutana ya kwamba wanasafiri bila Mungu, ni bado nasikia wako wanafanya madega kule kwenye wanaenda, za ukahaba, za ulevi, za kwenda wanakula vya watu. Ni sababu gani? Hawakuenda pamoja na Mungu. Mtu mwanaenda pamoja na Mungu, Mungu hatamuitikia afanye ukahaba. Mungu atamkatalia. Jana tulikuwa na ndugu mmoja, ni mzee kwa kanisa letu la Smirna. Iko anatuambia ya kwamba semi alikuwa prefet ile wakati. Mule ndani anatuonyesha ase mimi nilikuwa na woga wa Mungu.
Na ndio maana sikushinda kujenga kwangu maetaji. Ndio mimi nilitosheka na mshahara kidogo nilikuwa nayo. Kama nitaka kufanya vya mivurugo mivurugo, Mungu ananikataza kama we hauwezi gusa kwa vile. Lakini wenye walikuwa hawatembei pamoja na Mungu aseme sasa ukiangalia utaona bali jenga jenga, ase lakini mbingu hawataingia. Nili alisema ase lakini bako na vile mbingu hawataingia sababu walivitosha munjia za uchafu. Ndio maana kama mtu anaenda pamoja na Mungu, kuna vingine Mungu anakatalia kama mtu usiguse vile. Haiko vya kwako vile, hauwezi tembea vile. Mungu hataki vitu kama na vile. Na hapa Musa alimsihi Mungu kwamba waende pamoja naye kusudi aweze kuweza wale watu ambao Mungu alimpatia kwa ajili ya kuweza kuongoza. Usipoenda pamoja na Mungu, wewe baba mwenye uko humu, hata ile familia kidogo yenye uko nayo ile itakutosha yashu. Bale watoto watakutosha yashu. So Mungu ndio anapanaka hata politiki ya kuongoza nyumba. Mungu ndio anapana politiki ya kuongoza kundi. Na ndio shida tuko nayo, nawaambia kwa nchi ya Kongo, ni sababu tuna viongozi wengi ambao waliacha Mungu. Na ndio maana leo vurugeni kuvurugeni, vurugeni kuvurugeni, haviishi. Nchi ya madetournement ya mamilioni za madolari, mtu mmoja. Ni sababu gani? Haiko pamoja na Mungu. Mungu haiko anamuongoza, amwambie gisi anaweza kufanya. Lakini mtu mwenye yuko pamoja na Mungu apate tu 20 millions de dollars, mawazo itamwambia ya kwamba province yangu ingali nahitaji hospitali, province yangu ingali nahitaji labda masomo, walimu wa kwetu hawako wanapokea vizuri, acha niwakumbuke niwasaidie. Lakini kama mawazo haiko Mungu, inatawaliwa na shetani, atapenda azibebe zote. Na ndio maana ile maprocess, kuma process zingine leo na leo. Sababu gani? Bali kataa kwenda na Mungu. Na mtu aikataa kwenda na Mungu, mauti nayo iko pale mbele. Utabibeba lakini hautavikula. Manyumba banajenga, magari bananunua, kila kitu banahamase. Na kiona mtu uguse tu gusengi mil dolari yake, nchi yote tayu, mtu wa milioni ya madolari. Sababu gani? Hana roho ya huruma muyeye, haiko pamoja na Mungu. Ndio maana vijana yetu Mungu awasaidie mjue kutembea na Mungu. Nyinyi ndio viongozi ya kesho ya hii nchi. Nchi inawatazamia kesho. Msitake maisha tuko tunapita amo, watoto yenu nao wakuipitia amo. Inafaa muwe mnakataa ile. Hivi mnajikaza kwa Mungu, mtembee pamoja na yeye. Mungu atawapatia mwelekeo ya nchi ya Kongo ya kesho. Mungu atusaidie wapendwa, tujikaze tuende pamoja na Mungu. Wote waliotembea na Mungu, Mungu aliwasaidia. Amena. Basi tusimame tuombe Mungu. Uambie Mungu akupe neema uendelee kutembea pamoja na yeye. Na waza hii ni maombi ya watu wote leo jioni hapa. Kuambia Mungu nisaidie na mie nijue kutembea pamoja na wewe. Usiniache hata wakati mmoja ya maisha yangu. Baba mchungaji atuombe Mungu.
Baba, tuko hapa kusikiliza mausia yako. Tunajua ya kwamba Mungu wa hawa wazazi wa kwanza, wewe ndio Mungu ambaye unakuwa pamoja nasi. Asante kwa neno lako, sababu linatuonya na kutufunza namna ya kuishi vizuri.